Big announcement today. Jamani, nimenunuliwa. Nimenunuliwa na Mzee Kapunda. Anyway guys, hi, how you doing? Za tangu last video. Naitwa Wakonta na karibuni tena kwenye channel yangu. So leo nimekuja kuwapa ni kama story fupi ya what's going on in my life right now. Na kinachoendelea ni kwamba naenda Rukwa. Okay. Kuna wengine hawajui hata naishi wapi. Kwa sasa hivi mimi naishi Dar es Salaam na naishi peke yangu, yani ile bila wazazi. Mnakumbuka kipindi kile nilivyohama? Kwa hiyo naishi ile peke yangu, kujitegemea and all that. Shughuli ninazozifanya hapa sana sana ni biashara. Kwa hiyo muda mwingi niko nyumbani nafanya biashara zangu kwenye simu basi. Kwa hiyo recently babangu akawa amenipigia simu. Anaishi sehemu inaitwa Namanyere, iko ndani ya mkoa wa Rukwa, huko ndo nyumbani kwetu. Akanipigia simu akasema hivi, unajua yeye anafanya mambo ya organization, anafanya mambo ya kilimo. Kwa hiyo katika ile organization yake kuna post ya nani, ya project writer. Akasema unajua nina posti kubwa sana hapa kwenye mradi wetu na tunahitaji mtu ASAP. Na najua kabisa wewe unaweza ukafit katika hiyo position na unaweza ukadeliver vizuri kabisa kabisa. On a side note ni kwamba babangu dream yake yeye ni sisi tuishi naye nyumba moja. Sisi wote, yani anatamani hata mimi nikiolewa, mimi na mume wangu tuende tukaishi kwake. Mdogo wangu wa kike akiolewa, naye na mume wake wakaishi kwake. Wa kiume naye aoe alete mke kwake. Yeye hiyo ndo dream yake, tuishi yani one big family, tuwe tunafanya kazi labda kwenye kampuni moja. Hiyo ndio dream yake, ni all his life anataka tu kuwa na sisi all the time. Kwa hiyo katika hii miaka mingapi mingapi ameshindwa, kwa sababu ndio hivyo tunamkimbia sasa, si watoto wa kike tunamkimbia. Mimi mwenyewe ikafika ile mwaka ule nilivyosema nataka kuhama, akawa ameniruhusu kishingo upande, lakini akawa ameniruhusu kwa sababu nilikuwa niko determined kujaribu maisha hayo mapya. Ameniacha we miaka mingapi, kama minne, I think minne. Kwa hiyo sasa hivi akatafuta hiyo mbinu nyingine sasa ya kunirudisha nyumbani. Akaniambia kwamba kuna hiyo kazi kwenye kampuni yake, nitakuwa naishi nyumbani, atanipa hivyo, atakuwa ananilipa na tutafanya vitu vingi na kazi zangu bado nitaendelea nazo. So katika kipindi alichoni approach nacho na akanikuta na mimi naye nimeboreka. Nikawa nimeboreka boreka tu kukaa huku da, doing the same thing every day. Alafu yeah, yani ni tofauti kukaa peke yako na kukaa kwenu na hivyo, na mimi nina tabia ya kuboreka na mahali. Yani hata huko ninakoenda najua nitafika tu nitaboreka. Kwa hiyo sasa hivi akawa amenikuta nimeboreka. Akaniambia, so what do you think? Unakubali? Nikasema let me think. Siku hiyo hiyo nikamjibu nikamwambia yeah, nimekubali, I'm coming. Akasema okay, basi fanya mchakato, rudisha nyumba, fanya maandalizi, urudi. So nikakubali. So guys, nahama Dar es Salaam, narudi mkoa wa Rukwa Namanyere, na nitakuwa na operate mambo yangu yote kule. Asubuhi naenda kazini, mchana hivi jioni nakuwa nafanya mambo yangu mengine. How do I feel about this? Najisikiaje na jambo la kuhamia Namanyere? Unajua kule ni kijijini eh? I hope nitakuwa nafanya vlog mpaone. Najisikiaje? Najisikia vizuri sana. Hapa ni kama wiki mbili baada ya kukubali, bado najisikia vizuri. Ile siku ya kwanza ambayo ndo nimekubali, yani sikuweza hata kulala. Nikawa nimepata dreams nyingine, nikawa najisikia vizuri, naenda kufanya kitu kipya, yani I felt very good, very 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 excited. Yani nilifurahi sana sana. Na mpaka sasa hivi bado nafurahi na I can't wait kwenda kuanza hizo kazi na kuanza tena maisha mengine, kwa sababu hapo Namanyere ni kwetu, lakini sijawahi kupaishi. Yeah, tulipokuwa tunaishi ni sehemu nyingine, mpaka mambo ya ajali ilivyotokea watu wakapahama hiyo sehemu, hamna mtu amerudi tena. Kwa baba akaenda kuanzisha mji mwingine, lakini kwenye mkoa ule ule karibu sana na tulipokuwa tunaishi. Kwa hiyo ndio itakuwa kipindi changu cha kwanza kuishi kwa muda mrefu. I am excited. Kitu gani nitakimisi hapa Dar es Salaam? Kitu gani nitakimisi? Kwanza kabisa nitawamisi watoto wangu. Yes, Zuri na Kamila nitawamisi. Nimeona kuanzia wanazaliwa Yaani raha sana kuangalia wanavyokuwa, kila siku wana develop. Yani unajua mimi ni mtu ambaye napenda vitu vipya kila siku, so watoto ndo the right thing ya kukupa kitu kipya. Every day wanakuwa wanakupa kitu kipya. Kwa hiyo nitawamisi sana the babies. Na kitu chingine nitakachokimisi ni chips mayai rojo. Yaani honestly, kila sehemu mimi wanakula chips, lakini chips mayai rojo zinazopikwa Dar es Salaam, haya maeneo ya Sinza, Kinondoni, yaani ni next level kabisa. Nitazimisi hizo. Halafu nitawamisi na marafiki zangu wa Dar es Salaam. Nitamisi na hali ya hewa. Actually naipenda hali ya hewa ya Dar, isipochachamaa lile joto, lakini napenda joto zaidi kuliko baridi. Nitamisi hiyo. What else? Nitamisi nini? Nothing. Mi huwa sitoki. Naweza nikasema kwamba nitamisi viwanja vya Dar. No. Hapo nadanganya. Huwa sitoki kabisa. Ninaweza nikakata miezi 3 ndani. Ndani nikitoka ni kanisani. So pretty much hicho. Biashara zitaendelea vile vile. Hamna kitakacho stop katika upande wa biashara. So hicho ndio nitakacho miss. Niko excited na nini huko Namanyere? Namanyere niko excited na vingi sana. Kwanza kabisa nimemiss fresh food. Mi ni fan sana fresh food. Dar es Salaam pia kuna fresh food, lakini tofauti ya Dar es Salaam ni gharama. Okay? So bei za fresh food ambayo unaipata huku na unaipata kule kwa kweli ni tofauti na you know. Yeah, so kule ni miss fresh food, samaki, mikebuka, mihogo, viazi and fresh air and yeah, hivyo hivyo hivyo. Niko excited zaidi na hivyo, na pia niko excited kwenda kuishi nyumba moja na mami na daddy. The thing is, baada ya hii mambo yangu mimi ya kuhamia huku na kuhamia huku imekuwa na wa confuse watu. Inabidi sometimes ndugu mmoja awe huku, ndugu mwingine awe huku, mzazi mmoja awe huku, mzazi mwingine. Sasa hivi nakwenda kuishi kwenye nyumba ambao wote wawili wako pamoja. I really really miss that, na niko excited sana kwa hivyo kuishi hivyo. Oh yes, nitakuwa narudi Dar es Salaam. Nitakuwa narudi kwa sababu mimi ni ambassador wa mambo mengi. Mimi ni ambassador wa Dr. Reginald Mengi Foundation, ni ambassador wa Tanzania Airport Authorities. Ni very soon nitawaambia vizuri kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo mambo yote nitakayohitajika kufanya Dar es Salaam niko available, na hata mtu yoyote atakayenihitaji Dar es Salaam ajue niko available, a little bit expensive, lakini niko available na ninaweza kuja. Na yes guys, so I am excited kuambia kwamba narudi Namanyere kuanzia leo. Mimi ni villagegirl wa Namanyere, Nkasi, Rukwa, Tanzania, Fipa girl. Okay guys, bye. Namba zangu za simu zile zile, Instagram yangu ile ile. If you want to ask me anything or tell me anything, just do that. Na msisahau kusubscribe, msisahau kuweka notification bell on. I love you guys. Bye. See you kwenye next vlogs za Namanyere.